Basi sisi wote tuangalie watoto wetu ambao Mungu amewatoa katika mkono wa shetani. Maana injili hii Yesu alisema itahubiriwa ulimwenguni kote kwa mataifa yote, na atakayeamini ataokoka na asiyeamini atahukumiwa. Hakuna kitu kingine. Mambo ni mawili, ukikataa utahukumiwa na ukikubali utaokoka. Mungu hufurahia hata kama mtu mmoja peke yake amekubali na kuokoka. Nakumbuka siku za Noa. Noa alihubiri, akaambia watu maji itakuja kumeza dunia. Watu walikataa wote, lakini Noa peke yake na nyumba yake, Mungu hakujali. Noa na watoto wake peke yake na wanyama wa porini ndio waliokoka peke yao. Kwa hivyo saa hii injili inahubiriwa, unaweza kuona labda ni mzaha, labda ni mchezo, lakini siku ya mwisho ambao hukumu itasimama, utaambiwa ulisikia injili lakini hukuamini. Kwa hivyo watoto wetu tunataka tuwaombee na Mungu atawaokoa, amewaokoa. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Kwa hivyo watoto wetu kuanzia leo mtembee katika upya. Makanisa yako hapa, unaweza ingia kwa kanisa lolote, na ukitaka kanisa letu liko hapa tu, hapa hapa nyuma, kanisa jipya liko hapo pia. Unaweza ingia kwa kanisa hilo usaidike, upate kukuzwa katika Yesu. Kwa hivyo tunataka watu wote mnyooshe mkono mkaangalishe upande huu. Tunataka kuombea kondoo wa Mungu, kwa maana Biblia inaongelea juu ya mwana mpotevu. Aliuza mali zake akaenda duniani kutenda raha, lakini baadaye njaa ilimfikia, akakumbuka vile baba yake ana mali nyingi na yeye anateseka. Kwa hivyo mtu anapookoka huwa anamrudia baba yake ambao ni Mungu. Kwa maana watu wengi wamemkimbia Mungu. Wengine wanaona wana magari, wengine wanaona wana pesa, wengine wanaona wana mambo mazuri, wengine wanaona raha ya dunia. Lakini mtu anapookoka Mungu umkubali na huwa mtoto wake. Kwa hivyo tunataka kuomba. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you Jesus. Ninataka muongee haya nyuma yangu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Kuanzia leo ninatubu dhambi zangu. Nimekuwa kiumbe kipya. Kuanzia leo nitalifuata neno lako. Nitaingia kanisani. Nitakubali kufunzwa. Nitakubali kutembea katika miguu yako. Yesu nisaidie. Na tuombe. Beba mikono yako juu. Haleluya, mtakatifu Jehova. Asante Bwana Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo. Asante siku ya leo Mungu umeleta neno lako katika soko hili, na Mungu wa Israeli unapendezwa hata na mtu mmoja kuokoka.
Yes. Bwana.
Angalia hawa watoto wetu ambao walikuwa wamepotea na mambo ya dunia, wamekubali neno lako.
Oh, yes. My Father. Yes.
Angalia Kristo, ninawaombea.
Ee Bwana.
Asante Yesu, asante mwana wa Mungu.
Asante. Asante Bwana.
Wakombolewe, wakombolewe, wakombolewe.
Yes. Yes. Yes.
Ninakuja kinyume ya kila nguvu za giza, mamlaka ya shetani ambayo ilikuwa inawadanganya, na yafunga kwa jina la Yesu yapate kushindwa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Shindwe.
Shetani na nguvu zake, toka, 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 Naombea ala yoyote ambao wako mbali, Hajakuja hapa lakini amesikia Injili.
Toka. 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 Toka.
Yesu upate kumgeuza, pate kumponya, muondolee laana, muondolee magonjwa, muondolee kila dhambi. Yesu msimamishe au kondoo yako. Asante mwana wa Mungu.
Asante.
Asante mwana wa Mungu.
Asante.
Asante kwa kipawa cha uokovu.
Oh, Bwana.
Asante kwa neema yako.
Yes.
Watu wanakombolewa kwa neema.
Bwana.
Neema imeshukia hawa.
Neema imeshuka.
Siku ya leo wameokoka.
Oh, yes.
Siku ya leo wameponywa.
Yes.
Siku ya leo wametoka katika giza.
Eh, Bwana.
Roho wa Bwana awe juu ya kila mmoja wao.
Yes.
Nguvu za giza upate kuondoa.
Toa.
Asante Mungu wa Israeli.
Asante.
Pokea sifa, pokea utukufu.
Yes.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Oh, tawala na nyumba yangu. Asante. Tunawakaribisha leo, tutakuwa na mkutano wa kukesha kuanzia saa 2 au saa 1:30 pale. Wote mnakaribishwa, wale ambao wanataka kuokoka wanakaribishwa. Mfuatilie hao vijana, mwafundishe neno la uokovu. Wahubiri wako wapi? Mwafuatilie.
Kwa hivyo tutakuwa na mkutano wa kukesha hapa kwa kanisa leo, tena kesho tuko hapa. Bwana asifiwe. Injili itahubiriwa mahali hapa, injili itahubiriwa, yule ataamini atapokea uokovu. Kwa hivyo nakaribisha Obasia, kama ana jambo anaweza kuja akalinena. Karibu.